Tabora, karibu Toronto.
Miaka60 ya uhuru wa Tanganyika, Tabora tunayo mengi ya kujivunia. Tumethubutu na tunasonga mbele. Kaziiendelee.
Tuna imani tutazidi kusonga mbele. Kina mama tunaweza na tunaweza kweli kwa mama yetu Samia Suluhu kwa jinsi alivyosimama imara.
Lakini sote tumeshuhudia kwamba zile fedha zilivyoelekezwa kule katika zile sekta za kijamii zimeenda kunyanyua uchumi, zimeshuka chini, zimeleta huduma za kijamii, lakini zimetengeneza ajira. Vijana wetu, mafundi wetu wameweza kupata ajira kupitia mpango huu wa Force Account ambapo tumetumia mafundi wetu wazalendo wa kule chini, lakini vijana wamepata ajira. Wakina mama wameuza chakula katika mashule mbalimbali. Tumenunua kokoto mpaka kwa wakina mama wanaochoronga kokoto huko mitaani kwa ajili ya kwenda kujenga katika shule zetu. Kwa hivyo zile fedha kwa hakika sio tu zimetengeneza miundombinu ambayo tungeweza kukimbizana na wananchi tuanze kuchanga kwa ajili ya kuwahi kupata madarasa kabla ya mwezi wa kwanza, lakini zimekwenda kujenga miundombinu mizuri bora, lakini pia zimepeleka fedha chini, vijana wamepata ajira. Tumenunua vifaa maeneo yetu, waliokuwa wana supply mchanga wamepata fedha, waliokuwa wanauza simenti na vifaa mbalimbali vya kujenga wameweza kupata fedha. Lakini vile vile tumetengeneza utaalamu. Vijana sasa hata ukiwapa miradi mikubwa wanaweza kufanya kazi hiyo kwa weledi mkubwa. Kwa hivyo sisi tumepongeza jitihada hizi, na kama tulivyosema tutaendelea kusimamia kuhakikisha kila senti Mheshimiwa Rais wetu alizotoa zinafanya kazi hii kubwa kwa weledi.
Mimi naitwa Mama Hamisi, napatikana Kaliua, nafanya kazi ya mama ntilie. Nimeleta hapa chakula sekondari shule ya Kaliua. Nimeleta huduma hii wapate mafundi wanaosimamia madarasa haya kwa ajili ya hela ya Mama Samia Suluhu. Tena jambo la kwanza tunashukuru sana Mama Samia kwa kuijali nchi yetu. Cha kushauri aendelee kutuhamasisha kukaa mbalimbali kulingana na ugonjwa wetu huu wa corona uliotukumba. Tahadhari iwepo hata kwa wanafunzi wetu. Washauri wasikae kwa kubanana, wakae mbalimbali. Ndio maana akatoa hizi fedha ili madarasa yaongezeke ili wasikae kwa kubanana.
Jina langu naitwa Robert Danieli kutoka wilaya ya Kaliua. Niko katika sehemu ya sekondari Ushokora. Miradi hii Mheshimiwa Rais aliyotuletea inatusaidia sana kujikimu mahitaji mbalimbali, kama familia inanehemika, halafu na biashara ndogo ndogo tunaendelea. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuletea miradi kama hii, aendelee na kutupatia vipato vingine kutoka hapa na vingine vitakavyoendelea kuja, atusaidie ili tuwe tunapata kazi ndogo ndogo za kutusaidia kimaisha.
Mimi naitwa kwa jina maarufu naitwa ni Hadija Saidi Mitalimbo, ila jina linalojulikana ni Mama Mwarabu. Kwa kweli kwa mradi huu tunamshukuru Mama Samia kuleta miradi hii kwa mama wajasiriamali tunanufaika. Moja, kuleta mradi huu wanafunzi watakuwa hawana msongamano madarasani, watoto wetu watakuwa yani tu na wenyewe pia wamefarijika. Pili, wajasiriamali tunanufaika kuingiza kipato chetu kuwaletea chakula mafundi. Tatu, tunamshukuru sana Mama Samia kwa ushujaa wake anaofanya kila mikoa na kila wilaya kuleta miradi hii. Tunanufaika sana kina mama na wazazi wote tunafurahi, pia na wanafunzi wananufaika kiwango kikubwa sana, wanapata nafasi kubwa ya kujisomea. Endapo watapokuwa wamekaa kwa nafasi kubwa watakuwa hawana msongamano. Tunawashukuru sana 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 tena sana kwa juhudi hizi wanazozifanya, na pia wote waendelee na mkuu wa mkoa wetu na mkuu wa wilaya ya Kaliua kwa usimamizi unaoonekana pia ni wa ushujaa.
Tunawaomba waendelee kuwa mashujaa hivi hivi na kufanya ukakamavu huu kila mkoa na kila wilaya, pia na sehemu zingine zote tunazoziona kwa ushujaa anaotumia Mama Samia uendelee hivi hivi.
Kwa majina naitwa Shabani Maganga. Nashukuru mradi umefikia huku kwetu na sisi tumepata ajira na tunapata chochote kile. Tunamshukuru mheshimiwa wetu, rais wetu Samia kwa kutusaidia kupata hizi ajira. Tumeanzia kujenga kuanzia chini mpaka sasa hivi tumefikia kwenye level hii alipo, ndio tuko tunamalizia malizia. Kwa vijana nasema fursa zinapotokea kama hizi hapa natakiwa nazichangamkia, kwa sababu hizi fursa zinapotokea sio kama zamani ilivyokuwa. Kwa sasa hivi kila mmoja ana fursa ya kufanya kazi.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.